Shalom, shalom, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka, Mungu asiyobadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, sio kwa ujanja ningeweza kutumia, ila wewe pia sio kwa ujanja ungeweza kutumia, ili mimi na wewe tuweze kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii tungali hai. Ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu, ni kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mtoto wa Mungu, twende kumtukuza Mwenyezi Mungu, tumwambie asante, maana tumepewa taarifa kutoka tofauti, au tumejionea kwa macho wenyewe, wengine tukiwasindikiza kuelekea kaburini, wakikuwa wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Na wenye walipenda kuiona siku ya leo, walipenda kuungana nasi tumtukuze Mwenyezi Mungu pamoja, lakini hakuwezekana. Kwa yote natendea kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ila mimi na wewe ambao tumepewa kibali hiki, tungali na muda, tumepewa muda tena hapa safarini, hapa ugeneni. Twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie unastahili kupokea utukufu, maana wewe peke yako unatosha. Basi mtoto wa Mungu, nikualike kwa moyo mnyenyekevu, tuungane twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie unaishi, maana wewe ni mtakatifu. Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako, maana tumeona fadhili zako, tumeona rehema yako, tumeona upendo wako, tumeona neema zako Bwana kwetu, maana kuamuka na wala kulala ni kwa neema tu. Baba, sio ujanja tungeweza kutumia, wala sio cheo, wala sio fedha tungetumia kuweza kuiona siku ya leo, kuweza kuifikia saa hii ambayo mimi na msikilizaji wangu tuko nayo, ila ni kwa neema tu na fadhili zako. Uinuliwe e Mungu, nasi tushuke, uongezeke nasi tupungue, maana wewe peke yako ni mtakatifu, maana peke yako unatukuka. Tumeona upendo wako kwetu, wewe ni mwaminifu. Sio kwamba wamebadilisha majina na kuitwa marehemu, sio kwamba alikuwa ametenda maovu tuzidi, ila ni kwa mapenzi yako Bwana basi ambayo imekupendeza tuifikie saa hii tungali hai. Bwana, tunakuja mbele zako, tunanyenyekea chini ya msalaba wako, maana tunaomba ukatuongoze katika njia zako wakati tunaobakiza kuishi hapa ugeneni. Na ndiyo maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu Bwana Yesu, tukiomba rehema. Tunakisogelea kijito cha utakaso, tunaisogelea bomba ambayo inatiririka damu masaa 24 kwa 24, na kuomba kuoshwa na kutakaswa kwa damu yako ya thamani. Ila ninauleta moyo wangu binafsi kwanza. Bwana Yesu, naomba nipeleleze, unanifahamu vema, maana unajua kulala kwangu na kuamka kwangu. Peleleza mawazo yangu, fikiria zangu, peleleza msemo wangu, kunena kwangu, kutazama kwangu, na peleleza huduma uliyoweka ndani yangu. Tazama kama nimeajibika kama vile ungetaka niajibike, kama nimewahudumia mtoto wako wa kiume na kike kama vile ungetaka nimhudumie. Basi mahali ambapo nakuta upungufu, Yesu, naomba nioshe, nitakase, nifinyange, maana sisifiki hata siafa. Moyo wangu uko wazi mbele zako, nifue kama mashini fuayo nguo na kuhakikisha kama imekuwa nyeupe. Nami ninaomba kufua kwa damu yako ya thamani. Moyo wangu uko mbele zako Bwana, nifinyange, nikinyange, sifiki hata siafa, ila kwa matoni ya damu yako Bwana Yesu. Maana ninataka kuja mbele zako nikivaa moyo wako mtakatifu.
ili Ibilisi asipate kuweza kunistaki, ila niweze kumshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Naomba Bwana endelea kunifua na kunitakasa. Asante Bwana Yesu. Basi ukanimwagie Roho Mtakatifu, unijaze Roho wako Bwana bila kipimo, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana Yesu. Na ndiyo maana nina neno moja nitazidi kuomba wakati ninaobakiza kuisha pa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe njia zako, nifundishe kushika sheria yako. Asante Bwana Yesu. Nikubalie nimlete msikilizaji wangu naye ambaye ameamuru katika siku ya leo, maana amechukua mwamuzo wa kuiacha dhambi ya kuacha uovu. Ameona ukimulemea mawazo, anapowaza, anapolala, anapofikiria, anaona dhambi yake, anaona kiandamana naye. Lakini siku ya leo hawa anaposikia ujumbe huu, Bwana ameamuru kusema akufuate wewe ambao ni Mwokozi. Bwana ukamrehemu, ukamtakase, ukamfue, ufue moyo uliokuwa kama jiwe, ukamuvike moyo wako Bwana Yesu, ili na maombi yake aweze kupata kibali, aweze kulemewa, aweze kupumzika. Ila alikuwa amechoka, maana alipokuwa popote alikuwa anaona dhambi, alikuwa anaiona kiandamana naye. Lakini leo umupe moyo mpya, mumbie moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu. Thibitisha moyo wako ndani ya moyo wake. Asante Bwana Yesu. Ndiyo maana e Mungu niko mbele zako, maana sio kwa ajili nionekane mimi, na wala sio kwa ajili ya mazoezi, ila wewe ukaonekane ndani ya neno lako, na ni kwa ajili ya kutimiza huduma yako uliyoweka ndani yangu. Na ndio maana ninakusihi nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, ninyunyuzie gusa midomo yangu, nipe ninene kama vile ambavyo umekusudia ninene katika siku ya leo. Bwana, nitumie kama chombo, mimi nikuwe chombo tu. Naomba achilia Roho Mtakatifu akuwe muratibu wa kipindi hiki, na kamuratibu msikilizaji wangu mahali alipo katika muda na saa hii. Bwana, ukajipe utukufu kwa mtoto wako wa kiume na kike. Achilia mwangaza na wingu ukafunike. Fungua moyo wa msikilizaji wangu, ili neno la leo emupe tena emupe kupenda zaidi, emupe kusimama tena, emupe kusonga mbele na ukaza mwendo kuelekea safari na kuelekea mbinguni, nazae matunda tena matunda ya kudumu. Asante Bwana Yesu. Malaika wako wazunguruke mahali hapa, mwanga ukafunike kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na ndiyo maana katika muda na saa hii, Ibilisi ukasikie na utawala wako wote. Ninafunga mamlaka yako yote kupitia jina liyo juu ya majina yote, jina ambalo linatukuka, jina la Yesu Kristu Nazareti. Nanyamazisha Ibilisi na utawala wake wote. Risika raba rikata rima baba baba kata rikata risika. Ninafunga na kuteketeza. Hauna mbinu, hauna ujanja, hauna nafasi ya kuweza kumzuru au kumnyang'anya msikilizaji wangu neno hili au kuzuru kipindi hiki, maana mbinu zako zote Ibilisi zimefungwa kupitia jina liyo juu ya majina yote, jina la Yesu Kristo Nazareti. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu toka pande ine za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ambaye amenipa kibali tena kwa siku ya leo. Na kabla ya kuendelea basi, kwa wale ninaomba usiendelee kunipigia simu mtoto wa Mungu, kulingana huduma ni nyingi. Ninakusihi Basi kwa wale walio na mahitaji kutuma mahitaji, ninaomba kama kila mara ninasema, tuma message kwa njia ya kawaida au kupitia WhatsApp. Unaweza kutuma message kwa namba hizi zifuatazo: kujumulisha 31 halafu 64 halafu 4 halafu 65 halafu 42 halafu 56. Au unaweza kupitia kwa namba nyingine ya mtumishi wa Mungu Jesca Joseph, kujumulisha 255 halafu 76 halafu 57 halafu 56 halafu 888. Hapo utaweza kupata kutuma message, na kama unahitaji maongezi basi kulingana na message yako utakapokuwa umetuma itasababisha kuona kwamba inatakiwa tuweze kuwa na mazungumzo. Mtoto wa Mungu, ninakusihi kulingana na huduma tuko nazo, ni naomba kabisa usipige simu ila tuma message. Masaa 24 kwa 24 hitaji yako unapokuwa unatuma, hakika inaanza kuhudumiwa na kupelekwa mbele za Mwenyezi Mungu kulingana na kundi ya waombezi, maana inatuma moja kwa moja, inaanza kushughulikiwa na wanaendelea kukuinua mbele za Mwenyezi Mungu. Ubarikiwe sana. Basi mtumishi wa Mungu Jesca Joseph aliyoanzia katika siku ya leo ndiye aliyoonyesha kwamba kuna nguvu ndani ya jina la Yesu Kristo Nazareti, katika neno aliyosimamia kutoka katika Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 12 hadi wa 16. Lakini ingekuwa heri ukianzia kuanzia mstari wa kwanza kabisa, sura hiyo mstari wa kwanza, ndipo utaelewa, maana ni habari ya Petro na Yohani waliomponya ule kiwete ambaye amezaliwa akikuwa kiwete bila kutembea, lakini aliyokuwa naombaomba. Tunaamini kwamba kama mtumishi wa Mungu alivyosema, maana alikuwa anasimama mbele ya mlango kila mara, anangojea unapoingia kanisani ili waweze kumsaidia, waweze kumpa fedha wala dhahabu. Ila Petro na Yohani walipomwendea, naye aliwatazama, aliwakondolea macho, akikuwa anategemea kwamba kuna kitu atapokea. Alikuwa anatamani kwamba kuna fedha anapokea kutoka kwa Petro au kwa Yohani, lakini hakujua. Nao wanamwambia tukondolee macho tutazame, naye akawatazama kwa shujaa, akijua hapa nina tayari nimepokea, maana kama ameniambia hivyo, alikuwa na moyo wa kupokea. Na ndiyo Petro akasema akamwambia, sina fedha wala sina dhahabu, lakini kile tuko nacho tunakupa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, simama ukatembee. Hakika kiwete yule akasimama na akatembea, akarukaruka, wakaingia pamoja kanisani. Na ndio maana ninakwambia mtumishi wa Mungu anaenda kusema kwamba kuna nguvu ya upekee ndani ya jina la Yesu. Wewe ambaye unausikia ujumbe na kuutekeleza na kuupea katika matendo, kuna nguvu ya ajabu. Na neno la leo, siku ya leo tena, haende mbali na ujumbe wa mtumishi wa Mungu, maana tunaenda kuangalia kwamba tunapojijenga juu ya mwamba, imani inakomaa, lakini tu wakati wa taabu na shida tutaendelea kusonga mbele. Lakini kama hujajenga imani yako kwenye mwamba, wakati wa dhoruba unapoyumbayumba, utakuta imani yako imezama. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi mtoto wa Mungu, ninaukaribisha katika neno la Mungu inayotoka katika kitabu cha Injili takatifu ya Mathayo, sura hiyo, sura ya 7. Nitasoma mstari huyu, mstari wa 24 hadi mstari wa 27. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu.
Kichwa cha neno kinasema wajenzi wawili. Kwa hiyo kila mtu anayeyasikia maneno yangu na kuyazingatia anafanana na mtu mwenye busara aliyejijengea nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mito ikafurika, pepo kali zikavuma na kuipiga nyumba hiyo, lakini haikuanguka kwa sababu ilikuwa imejengwa juu ya mwamba. Lakini yeyote anayesikia maneno yangu haya bila kuyazingatia anafanana na mtu mpumbavu aliyejijengea nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mito ikafurika, pepo kali zikavuma na kuipiga nyumba hiyo, na ikaanguka. Tena anguko hiyo lilikuwa kubwa. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili takatifu. Maana leo tunasikia mfano wa wajenzi wawili. Ili Mungu anataka kutuonya, anahitaji kutusaidia sisi tunaosikia ujumbe kila mara, sisi tunaofuatilia watumishi wa Mungu mbalimbali, au tunapokuwa katika hekaluni au kwenye zebebu mbalimbali, kwenye vikundi mbalimbali, tunapoendelea kufundishwa na kuonywa juu ya maisha ya kiroho, lakini tusizingatie. Na leo tukaangalie basi, tukague ni kundi gani ambao mimi nimekaa, wewe umekaa katika kundi gani katika makundi haya mawili ya wajenzi? Kuna mjenzi wenye busara, kuna mjenzi mpumbavu ambaye ameitwa mpumbavu. Ni kwa nini ameitwa mpumbavu? Wala au ni kwa nini huyu anaitwa mjenzi wa busara? Maana tunasikia habari ya Yesu. Tungali katika sikukuu, tungali tunasherehekea Paska yetu, ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye yeye ndiye alianzisha kazi ya Injili. Yeye ndiye alianzisha na akatupa ili tuiendeleshe. Maana na ndio maana katika siku ya leo uweze utafakari juu ya ujumbe unaopokea mtoto wa Mungu. Unakusaidia namna gani? Au unapita kwenye sikio ya kushoto na kupitia kwenye sikio ya kulia na kwenda nje? Maana tukikuwa tunajijenga, neno la Mungu tunaolisikia tunalichukua, tunalipokea namna gani? Tunaliweka katika matendo, tunaliishi. Maana ninaitiwa ninayoyasikia kwanzia ninapoyapokea na kuyasikiliza, nianze kuyaishi, nianze kuyapeleka katika matendo. Maana isipokuwa hivyo, nitajikuta kama mjenzi huyu ambaye amejenga nyumba yake bila kufikiria, bila ukaa na kutafakari ni mambo gani anaweza kutokea wakati anapojenga nyumba. Na ndio maana akajenga, kaamuru kujenga kwenye mchanga. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu. Na ndiyo maana basi neno la leo, Roho wa Mungu ananiambia nikwambie, tafakari unavyopokea ujumbe na jinsi unavyouishi na jinsi unavyopeleka katika matendo. Maana tunaitiwa kuwa kama huyu ambaye mtu wenye busara aliyojijengea nyumba yake. Kabla ya kuijenga alijua na kufikiria kwamba hatakuwa mifurika, hatakuwa upepo, mvua itanyesha, mifuriko itavuma na nyumba yangu inaweza kuanguka, na nyumba yangu itaanguka, itaangamia. Basi akajijengea, Akaanza kuweka msingi, akaanza kuweka msingi, akaweka msingi, akachimua msingi. Nasi tunataka tuchimue msingi ndani ya Yesu, maana msingi ni Kristo, mwamba ni Kristo. Weka imani yako, jenga imani yako juu ya msingi, maana msingi usiotikisika. Maana kama vile jana nilisema, walifikiria kwamba Yesu amekufa. Wayahudi walisema hatafufuka tena, walipomwekea ile jiwe, walipomweka kaburini, maana walipoweka wakaweka ko jiwe juu yake, wakajua tayari imekwisha. Lakini alifufuka kwa ushindi, akafufuka kwa ushindi, akaonesha mamlaka yako nayo. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jana nilisema, nikasema kwamba hata Kristo angekuja, kama angekufa asingefufuka, imani yetu ingekuwa bure. Leo singekuwa mahali hapa, leo singekuwa nakutangazia habari njema, lakini leo ninakutangazia habari njema, maana Kristo anaishi. Uweze kumtafuta ungali unaishi, ungali unaishi, muda wao kabla hujaisha, uweze kujenga imani yako tena juu ya Kristo. Inawezekana unampenda, lakini natakiwa ukaweke mizizi ndani yake, ili wakati wa shambulio, wakati wa zoruba, wakati wa matatizo, wakati wa shida, wakati wa magonjwa, wakati wa shambulio katika familia, imani yake isitikisike, ili uendelee kusonga mbele, ili uendelee kuangania imani yako. Sijui unapitia katika hali gani. Ninakwambia, inawezekana unapita katika magumu na umempenda Kristo. Umefikia wakati unanungunika, unaanza kufikiria kwa nini haya yanatokea, ni kwa nini haya? Maana unaanza kukata tamaa, unaanza kuona kama Mungu amekuacha, au ni kwa nini? Kama kipindi cha korona, kipindi cha korona ambapo akaibuka shetani, manabii wa uongo wakaanza kusema weka nywele kwenye maji mkunywe, hiyo ni dawa ya korona. Lakini Mungu ni mwaminifu, asingekubali ibilisi akajiinue. Na ndio maana mtoto wa Mungu, mahali ulipo, weka imani yako juu ya mizizi, maana mizizi ni Kristo. Jijenge, jenga msingi, weka msingi kwanza, ili nyumba yake ikasimame, imani yake ikasimame. Tusikuwe kama mjenzi mpumbavu, maana amejenga bila kuweka msingi. Na ndio maana nimesema inawezekana unasikiza ujumbe, lakini hauukalie, haukatafakari, hautenge muda tena ukamuulize Mungu, nataka roho wa Mungu, ukamuulize unamaanisha nini, nifanye nini katika maisha yangu, umesema nini juu yangu? Na roho wa Mungu ataufundisha, atakuelekeza unaopaswa kufanya. Maana leo tunaitiwa kujijenga juu ya mwamba, juu ya Kristo. Maana nyakati tunazoziishi na nyakati tunazozielekea, ili imani yetu isitikisike kwa yale tutakapoyaona, kwa yale tutakapokumbana nayo, mashida na matatizo, hata ulimwenguni ukizidi kutikisika, usiogope, maana unajua umejenga. Unajua ambapo umejenga imani yako, maana unajua ambayo Yesu aliyazungumza, aliyoyasema ni lazima maandiko atimilike. Na ndio maana usikuwe na hofu, usikuwe na oga, usikuwe na hofu, ila endelea kukua, endelea kusoma neno la Mungu, endelea kuishi maisha ya utagasa, ya kujitakasa, ya kujisafisha. Maana walio katika utukufu wa mbinguni ni walio watakatifu, waliooshwa dhambi. Hasikuwe mtu wa kukudanganya, hasikuwe mtu wa kukudanganya. Maana wengi wanajiwekea, wanasema kwamba hamuna, Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni mwenye huruma, Mungu atatuachilia kamwe. Na unaendelea kusonga mbele, uzinzi unaendelea kusonga mbele, urefi unafika wakati unajikojorea, unaendelea kuona Unasema mimi ni kijana mzuri, mimi ni mama mzuri, mimi ni binti mzuri, wacha nikule raha. Dunia inakudanganya. Maana ninaweza kusema dunia iko kama maua. Ni kama ua unapoona linapendeza, unaona ua likikuwa nzuri. Maana ninaposema ninaweza kulinganisha na maua. Unaona maua akikuwa mazuri, lakini jua linapowaka anayayuka, anayayuka. Na ndivyo tulivyo binadamu, na ndivyo tulivyo binadamu. Maana unaweza kumuona mtu, unamuona ni mzuri, unaona iko sawa, lakini baadaye unasikia ameyayuka, baadaye unasikia amefariki. Na usishangae, maana yote Yesu aliyasema, na ndio maana anatuambia tuwe macho, imani yetu tuijenge kwenye mwamba, kwenye mwamba wa ukweli, ili mifuriko itakapokuja, majaribu atakapokuja, majaribio, matatizo, zoruba itakapokuwa, ulimwenguni unapotikisika, twende kwa ngani ya imani, twende kusema nitaenda kufunga msalaba wa Yesu ndani yangu, nitaendelea kubeba msalaba. Unakubali kubeba msalaba, unakubali kuungana na Kristo katika hali unayoipitia, katika changamoto, mama wewe, baba, kijana, binti, unakubali kubeba msalaba. Msalaba, msalaba wa maisha, msalaba wa ndoa yako, msalaba wa watoto wako, msalaba wa wafanyakazi wenzako, msalaba wa jirani zako, msalaba wa wenzako tena mnaotumika pamoja. Jana nilisema, nikasema adui yeye anaenda anatuwazia mabaya. Shetani hakuna siku yoyote anatuwazia mema. Yeye anatuwazia mabaya, anatuwazia mauti, anakuwazia kupoteza kazi, anakuja kuharibu, kutenganisha na mahali popote tena adui anakuwepo. Nilisema, lakini jenga imani yako juu ya Kristo, juu ya mwamba, juu ya mwamba. Leo tunaitiwa kujenga imani zetu juu ya Kristo ili tuende wakati wa mashambulio, wakati wa shida, tuweze kushinda, kuwa imara. Kama katika maandiko matakatifu Efeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 hadi wa 19, tunapoambiwa maana kuvala silaha za Mkristo ni maombi, kusoma neno la Mungu, kuishi kusoma neno la Mungu, simamia neno la Mungu siku kwa siku kwa siku, kubali kuishi, usema nimetegemea neno lako, nimesimamia neno lako. Wende kujifunza kanuni zake, wende kutafakari uzuri wake, wende kutenga muda. Nilisema ambao umejijengako, kama umejenga juu ya Kristo, utatenga muda maalumu, utamupa muda maalumu, na utamshuhudia na utamtangaza na utamtangaza bila woga, utamshuhudia mahali ulipo, utawaambia wengine, utawaambia vijana wengine, utawaambia wabinti wengine, utawaambia wamama wa baba wengine, ili uwaambie kwamba Yesu anaishi, Yesu anaishi na kazi zake zote. Maana mbona unateseka? Mbona unaishi kama hauna baba? Maana tuna Baba mbinguni, tuna Baba anayotupenda, tuna aliyotupenda na kajitoa kwa ajili yetu, na natuomba tujenge imani zetu juu yake, tuweke imani yetu juu yake, tuweke matumaini juu ya aliyo na matumaini. Yeye ndio msingi wa matumaini. Umeweka matumaini wapi? Umeweka matumaini wapi, baba, mama, binti, kijana? Umeweka matumaini juu ya kompanyi yako? Umeweka matumaini juu ya biashara vyako? Umeweka matumaini juu ya mganga wa chenyeji? Umeweka matumaini juu ya fedha, juu ya maduka yako, juu ya gari? Unaweka matumaini wapi? Sijui umeweka matumaini wapi. Ikiwa hujaweka matumaini juu ya Kristo, leo ninakualika mtoto wa Mungu, weka matumaini juu ya Kristo. Yeye ambaye ni mwamba, yeye ambaye ni msingi, ukajijenge Ili mifuriko ikikuja, mitikisiko ikikuwa, upepo ukivuma, ili imani yake ende kusimama, na siku moja tumuone Mwokozi, tumuone Bwana aliyo Mwokozi. Na ndio lengo letu, lengo letu, ili siku moja tupumzike, ili siku moja tufurahie pamoja na Kristo, ili siku moja tufanane naye, ili siku moja tucheze, tumuchezee, ili siku moja tuimbe hosana. Itakuwa furaha. Ninaomba mtoto wa Mungu, wakati Kristo akija uchukua kanisa, usibakie, ila uende pamoja naye. Na ndio maana tunaitiwa kila mara ninasema, kubali kumkabidhi yale ambaye anakutenganisha naye. Usikubali kuishi maisha ya mauti, lakini maisha ya uzima kumkabidhi Kristo ili aweze kukusaidia. Haya machache, abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Naomba Roho Mtakatifu mwaminifu, ewe Roho mwaminifu, enda kumsaidia mmoja baada ya mwingine ili aweze kuelewa na ujumbe wa leo uweze kumupa tena kuinua imani yake na kwenda kujijenga juu ya msingi, naye msingi ni Kristo, Bwana wa mabwana. Amina, amina, amina. Basi mtoto wa Mungu, tunafikia kipengele kingine, kipengele kingine ambacho tunaenda kuinua mahitaji watoto wa Mungu waliotuma mahitaji yao, na wale ambao hawakuweza, kuna ambao hawana na simu ya kuweza kutuma mahitaji yao, lakini wote tunaenda kuwainua, maana na kumuomba Mungu yeye akasimame. Tuombe damu ya Yesu kafanye kazi, lakini ingekuwa kwa kuwa wewe mwenyewe unajijua, mwambie niguse. Inawezekana sana kama ulikuwa umejenga, umetumaini, umekuwa umeweka matumaini juu ya vitu vya dunia, juu ya fedha, juu ya mali uko nayo, juu ya nyumba uko nazo, juu ya kompanyi uko nayo, lakini nataka niwaambie, badilisha, badilisha, weke matumaini juu ya Kristo. Maana kama nilivyosema, maana hayo hata leo nikikata roho sitaenda na nyumba yoyote, ile kompanyi siende nayo, hata maduka siende nayo, lakini Yesu naenda naye. Na ndio maana tunaomba kujivalia Yesu, tuvale moyo wa Kristo. Haleluya! Basi mwambie niguse, niguse tena, na ukinigusa nitakuwa salama. Mwambie na usinyamanze kimya, na ataweza kukugusa, ataweza kukugusa. Mwambie. Tunaomba.
Niguse, niguse, niguse tena.
Basi ikiwa ni mgonjwa au ni mjamzito, kila mara kwa imara, kwa ishara ya imani, unaamini kama Yesu yuko mahali hapa aweze kusaidia. Maana muda huu ambao umetenga kuomba pamoja nami sio muda wa bure. Na ndio maana kama una imani, maana ukisoma katika kitabu cha Mathayo, ukisoma sura ya 10 na ukasoma kuanzia mstari wa kwanza, unaona kwamba Yesu anawateua mitume, akawaambia kwamba Yesu aliwaita wanafunzi wake 12, akawapa uwezo wa kuwafukuza pepo wachafu na wa kuponya magonjwa na maradhi yote. Maana hajachambua, hajawaambia mwende mkafukuze mapepo, ila mkaponye aina hii ya magonjwa, ila amewaambia waweze kuponya malazi, magonjwa na maradhi yote. Sijui unasumbuliwa na nini, sijui ni magonjwa gani ambaye yanakusumbua, lakini unamwamini huyu Kristo. Inawezekana katika muda na saa hii hautikisike kabisa. Inawezekana umemaliza wiki kadhalika, hata sikukuu kusherekea, lakini unamwamini huyu Kristo. Unaamini kama leo Anaweza kufufua viungo vyako, anaweza kufinyanga upya, anaweza kutakasa upya, anaweza kufanya kiumbe kipya. Unaamini? Unaamini? Ni kweli, karatasi inathibitisha. Hospitalini daktari amekwambia haiwezekane tena, magonjwa haya yawezekane tena. Ni nani sasa unamtegemea? Ambapo nilisema mara nyingi, maana ambapo akili ya binadamu inaishia na ndipo anaanza akili ya Mwenyezi Mungu. Maana ambapo tunashindwa, tunamwachia Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Yeye aliyo mfinyanzi aweze kafinyange. Inawezekana mbele zako unaona ni milima, magonjwa hayo ni milima, shida ya ndoa yako ni milima, shida kazini ni milima. Unahitaji amani, unahitaji kazi, unahitaji kuolewa, unaitwa tasa, unahitaji ujifungua salama, unahitaji wa kila wakati. Umekuwa wa kupromosha mimba, umekuwa kupromosha mimba, lakini mwambie Yesu, mwambie Yesu, imetosha, imetosha. Gusa tumbo lako, shika mikono yako na weke juu ya tumbo lako. Wewe ulio mjamzito, wewe unaoitwa tasa, wewe ambaye ulikuwa unampromosha mimba na sasa hivi hujapata mimba tena, ili tumwite Yesu akatawale. Ninajua Yesu anaenda kutenda, Yesu anaenda kushughulikia, iko mahali hapa kusaidie. Tunaenda kuomba, lakini cha kwanza nahitaji upone moyo, na ndio maana ninaanza kuinua kwanza kuombea wale ambao wanajiweka tayari na kumpa na kukubali kujijenga juu yake Kristo, waliokuwa wanategemea dunia, waliokuwa wanategemea fedha, wakisema nikiungua nitatumia fedha na mambo mengine kadhalika, walikuwa wanategemea ulimwengu, lakini leo ambao nakubali kumtegemea Bwana wa mabwana, Yesu Kristo wa Nazareti, jina ambayo imejaa utukufu, jina ambalo tumepewa binadamu chini ya jua, hajapewa jina lingine, hatujapewa jina lingine tunaloweza kukombolewamo, ila ni jina la mfalume, ni jina la Yesu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, Baba, ninalitukuza jina lako. Asante kwa neno lako, maana neno lako likuwa wazi kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike ambaye amelipokea na kuliweka moyoni Bwana, likaweze kumuponya, likaweze kumfungua, likaweze kubadilisha maisha yake. Bwana, inawezekana amelisikia, maana alikuwa bado hajajijenga juu yako, maana ameitwa leo kujenga imani yako juu ya wewe ambaye ni msingi, wewe ambaye ndio Bwana wa mabwana, wewe ambaye ni mkombozi wa ulimwenguni. Na ndio maana muda na saa hii, tazama mwanake anasema, Bwana Yesu, nimekubali ukupa maisha yangu upya, nimekubali kuanza upya, nimekubali leo ukuwe msingi, uwe msingi wa maisha yangu, uwe msingi wa imani yangu, katika jina lako Bwana Yesu. Nimekubali leo kuachana na kile chochote ambacho kilikuwa kinanitenga na utukufu wako. Nimekubali kusaini upya, nimekubali kuweka tena mkataba na wewe, mkataba ukukutii, mkataba ukukusifu na ukuabudu, maana umeniumba nikuabudu nikutukuze. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Bwana, ninaomba tembea katika muda na saa hii. Tembea Bwana Yesu juu ya watoto wako ambaye amefungua mioyo yao, wamekubali kubadilika, maana wamekubali kuachana na maisha walikuwa wanayaishi, maisha ya uovu, maisha ya uzinzi, ya urefi, maisha ya jaruzi, maisha ya ushirikina, maisha ya wizi, maisha ya matusi, maisha ya majivuno, maisha ya kiburi kinayosababishwa na mali, maisha ya usegenyaji, ya kula rushwa, Ya kula rushwa, ya kuwasingizia wengine mabaya. Na ndio mengi wako katika majeri, katika magereza, maana wengi wamesingiziwa kwa uongo. Lakini mtoto ambao leo anakubali kubadilika, anakubali Bwana kuacha uasherati, kuacha uzinzi, kuacha kuvuta, kutumia madawa ya ulevi. Bwana ukaangamize ile roho, maana ulisema kwamba kila mmea ambaye Baba wa mbinguni hajaupanda ndani ya binadamu utaongolewa, uongolewe sabakatarimakasa korobokosika ritarabakasika robo rimakasika, ukaongolewe tena. Mungu, haujapanda moyo, haujapanda mbegu ya uzinzi, haujapanda mbegu ya wizi, haujapanda mbegu ya uongo, haujapanda mbegu ya kula rushwa, mbegu ya kusingizia, ya kusimamia, ya kushuhudia uongo, mbegu ya wizi, mbegu ya ushirikina haujapanda ndani ya binadamu. Maana aliyopanda ni yule mwovu shetani. Acha iong'olewe tena ndani ya mama huyo ambaye amejiweka salama, ambaye amekubali leo, anasema anahitaji ubadilika, anahitaji wewe Yesu, anahitaji ufara moyo wako Bwana Yesu. Usinyamanze kimya, usinyamanze kimya, maana amekubali Bwana. Anakuomba Bwana, chukua dhambi zake. Anakuomba Bwana, amekubali kufanya toba na msamaha. Ameona Bwana, ameona mauti mbele zake, maana mauti ya dhambi ya uovu, na leo nakubali kuivua. Yesu kamuvike moyo mpya, maana Yesu ulikubali kufa msalabani, ulikubali uliposema inatonaona kiu, uliposema inatosha Bwana, inakwisha. Maana ulikubali Bwana, inakwisha. Kwa wale waliokuamini imekwisha uovu. Kwa wale waliokuamini uwape moyo mpya, uwape moyo mpya, mupe moyo mpya, moyo unaofanana na moyo wako. Risa raba kanda rikorobo kandarabasika rindarabasika rabakasaka. Pokea moyo mpya, moyo wa utii, moyo wa unyenyekevu, moyo wa maarifa. Pokea kwa jina la Yesu. Moyo wa utii, pokea kwa jina la Yesu. Moyo wa imani, pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea moyo wa unyenyekevu, pokea kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Shetani akalie siku ya leo, shetani akalie risakarabasaka rindarabasaka. Pokea kwa jina la Yesu. Mioyo inafunguka. Asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao unawajaza moyo mpya, asante kwa wale ambao umeenda kuwafanya viumbe vipya. Asante Mwokozi, utukufu na heshima vikurudilie. Asante Bwana Yesu. Ninaukabidhi walio wagonjwa ambao muda na saa wako hoi. Inawezekana ameweka mkono mahali pale anaumia. Inawezekana amemwekea ndugu yake ambaye anamtunza hospitalini, amemwekea mkono ambao anamtunza hapo nyumbani, au mwenyewe amejiwekea, amewekea mtoto wake, au amewekea ndugu yake, mume wake, mke wake. Bwana tembea. Yesu tembea tukuone. Tembea ndani ya watoto wako, tembea ndani ya mahodi ya hospitalini, tembea Bwana Yesu, maana ulipowateua mitume uliwapa uwezo wa kuweza kufukuza mapepo machafu na kuwapa tena uwezo wa kuponya magonjwa na maradhi yote. Bwana, nami nimeomba nikiwa mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ni kwa ajili wewe utukuzwe, wewe ukainuliwe, nami nishuke. Bwana, hakika aliyoweka mkono wake akiomba Bwana katika muda na saa hii, naomba badilisha mkono wake Bwana, ukuwe mkono wako Bwana Yesu, ukamgusa siku ya leo, kansa ikatoweke, ikiwa ni ndani ya ziwa lake, ikiwa ni ndani ya kifua chake, ikiwa ni ndani ya mgongo wake, ndani ya mguu wake, ndani ya shingo lake, ndani ya mkono wake, ndani ya utumbutumbu, ndani ya tumbo Bwana, magonjwa ya Sugu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya figo, ninaachilia damu yako Bwana Yesu, ninaachilia damu yako Bwana Yesu. Ninapoita ninaita damu ya Kalvari. Niradarabatanto tanto tanto risakarabasaka, damu inatiririka, damu inatiririka. Yesu anapita, Yesu anapita. Jiweke wazi mbele zake, endelea kumwelezea, mwambie niguse Yesu, usinipite. Unapowagusa wengine, nimesikia wengine ukiwagusa, nimesikia wengine ukiwaponya, damu yake ikiwagusa, ukaniguse nami. Mwambie usinyamanze kimya. Yesu aguse tumbo lako, aguse, ateketeze vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo, maana tumbo imekusumbua muda mrefu. Umemeza madawa umechoka, umemeza madawa umechoka, hakuna mabadiliko. Estoma imekusumbua, imekusumbua muda kadhalika, lakini siku ya leo, siku ya leo Yesu anakugusa, Yesu anakugusa, anagusa estoma yako, anatengeneza estoma yako. Hata vile ambavyo ilikuwa hure utaweza kula kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Yesu anatembea, anagusa, anatengeneza, anatengeneza viungo, maana yeye ni mfinyanzi, anafinyanga upya moyo wako. Umeteswa na kisukari, umeteswa na preshe, umeteswa na preshe moyo, umeteswa magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya ukimwi anatoweka. Yesu anatengeneza upya, Yesu anakuumba upya, anakufinyanga upya. Jiweke wazi wewe ambaye umekubali siku ya leo, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya paralizi ndani ya mishipa, ndani ya mifupa, ninaachilia damu ya Yesu kapite, damu ya Yesu kapite katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu, pokea. Kuta zinaanguka, kuta zinaanguka, kamba zinakatika. Shetani analia leo, shetani anaaibika leo juu ya mama huyu na dada huyo. Shetani anaaibika kabisa. Magonjwa yanayosababishwa na ushirikina, inawezekana mwili wako unawasha, mwili wako vitu vinatembea. Ninaponda kwa damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikinadondoka, inateketeza, inafuta ndani ya mwili wako. Rindarabasakaraba ko baba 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 basika ritarabakasaka. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, pokea uzima. Asante Bwana Yesu. Ninawaweka wengine ambao ni wajazito, wameshika tumbo zao Bwana. Wengi walikuwa wamepromosha mimba, wengi Bwana walikuwa wamepromosha, lakini ukawawezeshe muda na saa hii. Natamka uzima juu ya mtoto huyo, juu ya kiumbe kilo ndani ya mama huyo, katika jina la Yesu. Maana iliyoporomoka iliporomoka, shetani ananyang'anywa, shetani ya roho ya kupromosha mimba, pepo ya kupromosha mimba inanyang'anywa katika siku ya leo. Nguvu na mamlaka vyake vinanyang'anywa, vinakamatwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Natangaza uzima juu ya kiumbe kio ndani yako, juu yako mama, juu yako mama, juu yako mama, katika jina la Yesu. Ninaachilia Bwana, naitwa tasa, gusa tumbo zao Bwana. Tumeona wengine ukiwafungua, ukiwafungua Bwana, ukamfungue na huyo, ukamfungue tena, tengeneza kizazi chake upya, ondoa magandano ya damu Bwana, na yaponda kwa damu ya Yesu, na yaponda kwa damu ya Yesu. Tengeneza kizazi chake upya Bwana. Mufinyanga rabasaka koro kanda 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 karadada dorogoto rimadirita rabasandrobokota rindarabasaka rindarabasaka robokota. Asante kwa wale ambao unawatengeneza upya, asante kwa wale unawafanya upya. Asante Bwana Yesu, wape amani, wanahitaji amani, wanahitaji amani ndani ya familia zao, ndani ya ndoa, amani kazini, amani katika wajirani wake, wafanye kazi wenzake, katika jina la Yesu. Pokea amani inayotoka kwa Yesu, pokea amani ambaye anatoa amani, sio amani ya ulimwenguni. Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana tunaukabidhi ulimwenguni tena, unahitaji amani. Tembelea mataifa, tembelea viongozi wa mataifa Bwana, usinyamanze kimya, maana shetani atuwazie mema, lakini umeangamiza Bwana Yesu, maana umekuja ili ukaiangamize kazi ya Ibilisi, ukaangamize mipango ndani ya wafalme katika jina la Yesu. Bwana tawala wakimbizi, Bwana bariki wakimbizi, Bwana linda wakimbizi. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Msaidie binti unahitaji kuolewa, msaidie kijana unahitaji kuoa, msaidie anataka kutoka katika hali ya madeni, muwezeshe Bwana Yesu. Wewe unafungua njia asipokuwa na njia, katika jina la Yesu. Ninaukabidhi yale yote ambayo sijayataja Bwana, maana tunaomba kwa machache, wewe unajibu kwa wingi, maana unajibu na yale ambayo hatujayatamka. Utukufu na heshima vikurudilie, shukrani zote ni zako. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu. Basi ambapo Mungu anakutendea makubwa, endelea kumshuhudia Mwenyezi Mungu mahali ulipo. Tangaza makuu yake kwa wengine, ili nao wanapoona matendo yake waendelee kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumwamini. Ubarikiwe sana. Saidia wengine, warafiki, ndugu, ili kupokea ujumbe. Sisi wote tusaidiane katika safari ya kuelekea mbinguni. Ninakutakia kila heri. Ubariki unapotoka, unapoingia. Usisahau kwamba Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo, na mimi ninakupenda. Lakini mimi na wewe tukumbuke juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi. Maana nikitafakari juu ya mwisho wangu utakuwaje, nitakuwa naogopa dhambi, utakuwa unaogopa dhambi. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Kwa heri.